Mtazamaji, huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ama maarufu kwa jina la Lupaso. Lupaso ni kijiji ambacho hayati Rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa ndipo alipohifadhiwa mwili wake baada ya kupoteza uhai wake. Huu ni uwanja uliopewa jina lake kwa sababu yeye ndiye kiongozi wakati anaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa ahadi kwamba atatuacha Watanzania na uwanja bora na mzuri kama fahari ya mapenzi makubwa ya michezo kwa Tanzania, lakini pia mapenzi makubwa kwenye mchezo wa soka hususan kwa mashabiki wa Simba na Yanga waliokuwa na wakiwashuhudia mara wa kadha wa kadha wakitoka kwenye viwanja vikubwa vya ndege, lakini kwenye viwanja vikubwa vya kimataifa kwa umati mkubwa sana. Leo hii ndoto yake inatimia, tunakwenda kushuhudia miamba miwili mikubwa kabisa. Na wazungumza National Al Ahly watacheza leo dhidi ya klabu ya Simba, lakini hao unaona mbele yako ni Mamelodi Sundowns ya kutoka nchini Afrika Kusini ambao na wao wamekuja kucheza na klabu ya Yanga. Vijana wa Tanzania Yanga na vijana wa Tanzania Simba wanapokea ugeni mkubwa wa kimataifa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Kwa kuanza tu, huyu unayemwona ndo Themba Zwane. Ukisikia Themba Zwane ni huyu ambaye unamuona hapa akiwa anaenda kwenye kundi la kwanza, kundi ambalo kundi la mazoezi maalum, mazoezi mepesi ya kujiandaa kwa mchezo ambao utapigwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa tarehe 30 siku ya Jumamosi majira saa 3 kamili usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki. Tutakwenda kuwashuhudia wananchi waite Yanga wakiwa wanatafuta nafasi yao. Nataka umuone Mokwena ama umuone kocha mkuu wa Mamelodi, ni kocha kijana. Unaweza kumshuhudia namna akitoa maelekezo, na hiyo ndo kundi la kwanza. Kundi la pili ndo hili Mokwena, unaweza kumshuhudia huyo ni kocha kijana machachari akipaza sauti kutilia mkazo kile kitu ambacho anatakiwa kufanya. Hawa ni Mamelodi Sundowns waite Masandawana kutoka nchini Afrika Kusini. Hawa ni miamba ambao wanatawala mpira wa Afrika Kusini kwa sasa, ambao kesho majira ya saa 3 usiku watakuwa wana shughuli kubwa ya kupapatuana na wenyeji wananchi klabu ya Yanga. Hayo unayaona ndio mazoezi ya kumalizia, wanasema finishing, ambako wanapiga cross za ndani, mpira ya ndani na kupasia. Na hizi ni mazoezi special ama maalum kwa ajili ya kushoot ama kupiga mashuti yale ambayo ya mwisho kumalizia. Lakini ukienda upande huo unaweza kumuona Themba Zwane, kina Mvala, kina wachezaji wakubwa wa timu hii wakiwa kwenye mazoezi makubwa. Hakika Tanzania imepata ugeni mkubwa sana. National Ahly club nambari 1 barani Afrika yuko Tanzania, lakini pia unashuhudia pia Mamelodi timu nyingine bora yenye mvuto ikiwasili. Tazama mazoezi yanayofanya ni shooting zile, ukiona watu wanashuti mashuti ya maana, maana yake wanafanyia na mazoezi, wanatachi, inapigwa cross inawekwa ndani, watu wana score. Hivi ndivyo ambavyo itakuwa, lakini naamini klabu ya Yanga chini ya Miguel Gamondi ambaye alipata pia kupita kwenye klabu ya Mamelodi watakuwa wanajua nini cha kufanya. Unaweza kuona mambo yanayofanywa hapo. Hii ni level ya juu sana ya mashindano ambayo klabu zetu zimefika na ni kitu cha kujivunia sana. Tunaona namna ambavyo wanafanyika. Hii ni robo finali duru la kwanza kwa Tanzania. Tunashuhudia vilabu viwili vikiwa vinapiga hapa. Umeweza kumuona kocha, nataka uniletee huyu kocha ambaye wanamuita Pep Guardiola wa Tanzania, Pep Guardiola wa Afrika, I'm sorry. Unaweza kumshuhudia akisimamia, anapiga pasi. Ewe bwana we, wanagongeana, wanaondoka. Inapigwa cross pale ndani. Hii ni ishara kwamba kesho Mamelodi watakuwa wanashambulia, na kocha wao amezungumza mara kadha kadha akiwa nchini Afrika Kusini kwamba kwake yeye kucheza sio kuzuia. Hakuna mechi ambayo yeye anataka kuzuia. Yeye binafsi naamini mpira ni sanaa, na kama sanaa basi anaamini kwenye kushambulia zaidi. Kwa hiyo kesho tunategemea kuona football ya kiwango sana ikipigwa. Tutashuhudia klabu ya Yanga ikiongozwa na ma superstar kama Pacome Zouzoua, lakini pia tutakwenda kushuhudia kina Stephen Aziz Ki, lakini watu kama kina Khalid Aucho, Yao Yao ambaye inasemekana pia nao tayari wako fiti. Tutakwenda kushuhudia namna ambavyo hali ilivyo. Hii ni Benjamin Mkapa kimajira ya saa 3 usiku. Bwana, unaona namna ambavyo watu wanamalizia. Bwana, nataka kameraman wangu baki pale pale ambako mpira yanamalizia ili watu waone namna ambavyo ufundi wa kufunga ulivyo, namna ambavyo wenzetu kuna maeneo wametuacha kidogo mbali. Hawa ni Mamelodi Miamba kutoka nchini Afrika Kusini, na nchi ambayo kidiplomasia ni nchi rafiki ama ni nchi yenye udugu na Tanzania, kuanzia viongozi wao wakubwa, nikimzungumza mzee Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza Tanzania, pamoja na rais wa kwanza kidemokrasia kwenye serikali ya Afrika Kusini, namzungumza mzee Nelson Mandela. Walikuwa ni marafiki na walikuwa ni sehemu ya kupigania uhuru pia wa nchi hii ya Afrika Kusini. Tazama mazoezi yanaendelea hapo sasa, wakati wa kuweka mwili sawa. Hawa ni Mamelodi wanafanya mazoezi wakati wa jua la saa 6 na wako serious sana, unaweza kuelewa nini wanachofanya. Tazama hicho kinachoendelea hapa. Hakika hii ni robo fainali ya kibabe sana, Simba National, lakini kesho ni Yanga dhidi ya hao hao tunaona hapa Mamelodi Sundowns. Uwanja wa Benjamin Mkapa utabeba historia kubwa kwenye siku hizi mbili katika historia yake tangu uwanja huu ulipojengwa na kuanzishwa.
Ni kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa
Ni mara ya kwanza tutakuwa tunashuhudia miamba inateremka yenye viwango bora barani Afrika. Mamelodi kwa takwimu tu za haraka haraka, Mamelodi Sundowns ni mabingwa wa mashindano mapya ya Afrika ya African Football League, lakini National Ahly ni mabingwa watetezi wa Champions League. Kwa unaweza kuelewa vilabu vinavyokuja hapa ni vilabu vizito kwelikweli kwenye ukanda wa Afrika, hususan kwenye medani hizi za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na huu ni ugeni ambao Watanzania tuna nafasi ya kujifunza vingi, waandishi tuna nafasi ya kujifunza pia vitu vingi, lakini pia unaweza kushuhudia namna anachofanya. Ukibaki kwenye nataka unamwona huyu goalkeeper ambaye anapigiwa mpira, unaona huyu goalkeeper anayedaka pale. Hapa hujamuona Williams ambaye ni goalkeeper nambari 1 na nahodha pia wa Mamelodi. Unamwona kuna Onyango. Onyango ni raia, huyu ni raia wa Uganda. Kama unakumbuka Taifa Stars ikifuzu AFCON kwa mara ya pili mwaka 2019 katika uwanja huu timu ya taifa ya Uganda inakula tatu, ikiwa jukwani yuko aliyekuwa rais wa awamu ya tano mzee wetu Magufuli ambaye kwa sasa yupo, ndo alikuwa anashuhudia, na Joash Onyango ndo alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Uganda the Cranes, wakiraruriwa na Taifa Stars hapa na sisi kushuhudia kuvuka kwenda hatua ya AFCON. Tazama hao ni wachezaji hodari kabisa, wachezaji wa daraja la juu kabisa wa timu hii ya Mamelodi Sundowns ambao shughuli yao unamwona sasa golikipa Williams nilikuwa nakutajia ndio yule pale ambaye ni golikipa wa viwango sana, ambaye kwenye mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika ma AFCON alifanya wonders nyingi sana, aliwabeba Afrika Kusini mara moja mara mbili. Huyu amekuja kwenye kazi yake ya kawaida sasa, hapo shughuli imeanza. Na golikipa wa daraja la juu sana kwenye kiwango ambacho kinaweza kupa maswali kuona namna gani ambavyo ilivyo, lakini katika kitu cha kufurahisha ni kwamba wanakutana na Yanga ambayo ina Djigui Diarra, golikipa mwingine bora kabisa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika msimu uliopita, lakini pia golikipa aliyefanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON iliyomalizika, lakini pia ni golikipa ambaye anafanya poa sana kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye mashindano ya klabu bingwa haya haya robo finali ya kwanza inapigwa, golikipa mwingine anakwenda kukaa nyavuni, Joe Onyango ni golikipa wa lakini bado uwezo unaonekana haujapungua. Unaona kazi hiyo. Hawa ni magolikipa wa daraja la juu sana ambao kama mpira wa Afrika tunajivuna nao. Leo ni Simba na National Ahly, lakini kesho hapa hapa majira ya saa 3 usiku itakuwa ni mpute mpute dhidi ya Mamelodi dhidi ya Young Africans, mchezo mkubwa hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja bora katika viwanja bora barani Afrika, 20 bora, nambari 10 bora, timu uwanja wetu wa Mkapa umo kwenye vile viwanja 10 ambavyo ni bora sana. Hii ni Lokoma TV bwana, hii ni Benjamin Mkapa hapa, lakini tunaelekea kwenye vyumba vya waandishi wa habari kwenda kupata mkutano wa waandishi wa habari. Hii ni Benjamin Mkapa.